Nakwe osali no eloko te.
Kodi ya 255. Mamto.
Yeah, ayo ing.
Always nakuwa mimi kwa kuwa ndo nayekusogezea stori zote za entertainment katika kodi ya 255, nazungumzia Bongo. Pia kama ni mara yako kwanza kutazama MATIYA TV, basi uchukua nafasi hii hapa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment video zetu. Inakuwa imekaa kinyamwezi sana, uso bana. Story ambayo iko kwenye hit, story ambayo this time tunaizungumza sana ni baada ya Diamond Platnumz kuachia ngoma ambayo ilikuwa na waplays wana Simba, na siku ile ya kilele cha maadhimisho ya Simba Day, Diamond Platnumz alishuka pale katika uwanja wa Taifa na ndege, kisha akafanya show yake fulani vya kibabylon sana ambayo hehe, mashabiki wa Simba walienjoy of course, kwa kuwa naye pia ni Simba, kwa kuwa Diamond Platnumz anajiita mnyama. Design pia alitokea mahali pale, alafu akashow love na vitu vingine vikaonekana pale. Design kama hiyo kwa upande wa pili ikawa imewachokoa chokoa sana, yani ikawa imewauma. Story inakuja hapa baada ya wachezaji wa Young African kuonekana kwamba wakiimba jina la Konde Boy. Stuff like that. Kwa hiyo baada ya hapo design kama ikaonekana kwamba hao washikaji hawa kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, sometime mashabiki ndio wanawafanya waingie kwenye bifu nzito, au mashabiki wanawafanya hawa jamaa waonekane kama wanapingana. Kwa hiyo design kama Yanga pia wamempa mzigo mzito Harmonize kuandaa kichupa ambacho kitakuwa na waplezi timu ya Yanga, au sio bana, ikiwa ni wiki ya wananchi this time, au sio bana. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi wenyewe wanavitamani sana, aweze kuvifanya Harmonize kwa ajili ya timu ya Young African, kwamba lazima naye aachie kichupa au aachie nyimbo ambayo itakuwa inaamshaamsha kwa ajili ya mashabiki wa Young African. Umeelewa bana? So story ambayo inazungumzwa sasa hivi kwamba baada ya wachezaji wa Young African kuonekana kwamba wakiimba Konde Gang, design kama ilikuwa ni moja kwa moja wanamtag Konde Gang kwamba oh, vipi, mbona hujacheki mchongo, mbona hujasikia ngoma, mshikaji kashasanua upande wa pili, this time time yako pia nayo kusanua kwa upande wetu. Au sio bana? Tunataka kusikilizia kama Harmonize Konde Gang Jeshi ataachia ngoma yote ambayo itakuwa ina plays club ya Young African. Au sio bana? Yes, as I told you before, Matiya peke yake ndio sehemu ambapo unaweza ukalol na kupata stories za burudani kama hizi hapo ambazo nimekusogezea, au sio bana? THOBI Mgana Navigator Inc, somebody wonder me in and out. Asesem cause I'm working bless. Inakuwa vizuri sana kama unatushika katika ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook pote ukiandika Matiya TZ inakuwa unyamwezi. Follow me as Mgara Inc underscore big T inakuwa unyamwezi sana, au sio bana? Endelea kubaki na MATIYA TV, tuendelee kusogezea stories zote za burudani.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.